Kwa jina naitwa Flora Vincent, ni muhifadhi na pia ni mtafiti katika mambo ya mila, na kwa kijiji cha Makumbusho nahusika na uhifadhi wa mila na desturi za makabila mbalimbali yanayopatikana katika nchi yetu ya Tanzania. Na katika makumbusho yetu ya kijiji cha Makumbusho ambao ni tawi kati ya matawi 7 yaliyopo chini ya Makumbusho ya Taifa Tanzania. Kwa kijiji cha Makumbusho chenyewe hasa kinajihusisha na uhifadhi wa teknolojia mbalimbali za ujenzi wa nyumba za asili, lakini pia katika hizo nyumba tunaelezea pia vifaa mbalimbali ambavyo jamii husika ilikuwa inavitumia, lakini pia zile mila na desturi zao zinazowatofautisha wao na makabila mengine yanayopatikana nchini mwetu. Kijiji cha Makumbusho ni sehemu moja nzuri sana ambayo unapotembelea kijiji cha Makumbusho ni sawasawa na umetembelea Tanzania ndani ya sehemu moja. Kwa hiyo unapokuwa kijiji cha Makumbusho, kwanza sisi tuna kauli mbiu yetu inasema kwamba kijiji cha Makumbusho nyumbani hakika, kwa sababu ni sehemu ambayo unakuja kujifunza wapi ulikotoka, wapi ulipo na wapi unakoendelea. Hii ni sehemu ambayo wengi wanakuja kujifunza mila na desturi zao, na si tu mila na desturi zao, lakini kuweza kujua pia mila na desturi za makabila mengine. Na hii pia inasaidia kuleta ule umoja wa kitaifa, kwa sababu unaweza ukaona kwamba kumbe wenzangu wana hiki, wenzangu wana hiki. Lakini pia uwepo wa hichi kijiji unatuonyesha sisi Watanzania jinsi tulivyo, unatuonyesha kwamba ni watu ambao tuna utamaduni wa kukaa pamoja na tukaelewana. Jinsi hizi nyumba zilivyojengwa, zimejengwa kwa kufuata ile ramani ya Tanzania. Kwa hiyo zinatuonyesha majirani kutoka Mbeya kwenda Ruvuma, kutoka Ruvuma kwenda Iringa, Iringa kanda ya kati hapo utakutana na Wagogo kutoka Dodoma. Kwa hiyo kwanza inatuonyesha kwamba sisi ni Watanzania, lakini Watanzania wale ambao tumefundishwa kukaa kwa umoja na amani katika nchi yetu. Kwa hiyo sisi kama Watanzania, uwepo wa kijiji cha Makumbusho unatukumbusha hizo mila na desturi zetu, lakini unatupa fursa ya kuweza kufanya vitu vya kitamaduni na vikaweza kutuingizia kipato. Kwa mfano, sisi katika kijiji cha Makumbusho si uhifadhi wa nyumba peke yake, lakini pia tuna vikundi vya ngoma. Vile vikundi vya ngoma, Makumbusho ya Taifa kupitia kijiji cha Makumbusho imewapa nafasi ya kuweza kufanya shughuli zao za kitamaduni ndani ya kijiji cha Makumbusho, ambao pia sisi ni sehemu ya kuhifadhi wakifanya vile, lakini pia wao ni sehemu ya kuweza kuinua vipato vyao, kwa sababu ni kama ajira, kwa sababu wanapokuja watalii na wageni mbalimbali kutembelea, wakachezewa ngoma watalipa, kwa na wao wanaweza wakawa wamepata kipato. Lakini pia tuna wasanii, tuna wachoraji humu, tuna watu wanaofanya sanaa ya ufinyanzi, tuna wamama ambao wanafanya shughuli za kitamaduni. Kwa hiyo vile vyote vimefanya kwamba uwepo wa kijiji cha Makumbusho, uwepo wetu sisi wa kuweza kuhifadhi zile tamaduni zetu kama Watanzania, zimewapa fursa pia wao kuweza kupata ajira ndani ya kijiji cha Makumbusho. Lakini pia katika shughuli tunazofanya tuna matamasha mbalimbali ambayo sisi tunayafanya wenyewe, lakini pia tunawakaribisha watu wengine ambao wenye matamasha yanayohusu utamaduni kuweza kuja na kufanya katika kijiji cha Makumbusho. Kwa hiyo unaona yale mashirikiano tunayotengeneza na wanajamii ni kwamba kwanza tunawavuta wanajamii kujiona kwamba ni sehemu ya kijiji cha Makumbusho, lakini ni sehemu yao pia wanaweza kuitumia katika kuenzi na kudumisha, lakini pia ikawa ni sehemu moja ya wao kuwanyanyua kimapato. Kwa hiyo ni sehemu nzuri sana ya kuweza kuchangamana na jamii mbalimbali, kusaidiana kukuza vipato vyetu, lakini wakati huo tukihifadhi mila na desturi zetu. Uwepo wa hizi nyumba kwanza unaongeza pato kwa maana ya watalii, wageni wale wa ndani na wa nje wanaotembelea. Kwa hiyo namba moja, inaongeza pato la nchi kwa wageni mbalimbali wanaotembelea, lakini pia inatoa fursa za ajira. Uwepo wa hii makumbusho umetupa na wengine ajira, na wengine wanaofanya shughuli zao hapa imewapa ajira pia. Lakini pia ni sehemu ambayo hata nyie inawavutia kuja na kuweza kufanya kazi zenu ndani ya kijiji cha makumbusho. Lakini pia ni sehemu ambayo imekuwa ikitumiwa na wasanii mbalimbali. Kuliko mtu atoke hapa aseme anaenda labda Bagamoyo au Iringa kuweza kurekodi kitu chake ambacho kinahusu watu wanaotoka eneo lile, atakuja na kuikuta nyumba ya watu wanaotoka Iringa, basi kama ni Wahehe au kama ni Wazaramo, kama ni Wanyakyusa, na akaweza kufanya shughuli yake pale na akaweza kufanya urahisi katika shughuli zake. Kwa hiyo sana sana ni katika uhifadhi, lakini pia kunyanyua pato na kuweza kuongeza pato nchi kupitia utalii. Uwepo wa makumbusho hii haswa umelenga katika uhifadhi, kwa sababu nchi ambayo haina tamaduni ni kama tu nchi iliyokufa, kwa sababu ni mtu ambaye sijitambui kwamba mimi ni nani, kwa hiyo naweza nikazolewa na kila kitu. Uwepo wa hii inawakumbusha watu kuendelea kuthamini zile mila na desturi zetu nzuri. Kwa hiyo hapa sisi tunachokifanya, uwepo wa hizi nyumba si tu watu waje waone hizi nyumba alafu waondoke, hapana. Lakini uwepo wa hii makumbusho tunataka kuwafundisha wale vijana wadogo kupitia programu zetu mbalimbali. Tuna programu za upishi wa vyakula vya kwetu kama vya Kitanzania, lakini tuna michezo, tuna ususi, tuna ufinyanzi, tuna uchoraji. Hivyo vyote tumeviweka kwa ajili ya kuwafundisha watoto ili wale watoto wanapokuwa wajijue kwamba wao ni Watanzania, ili hata watakapokuwa isiwe rahisi kuathiriwa kupita kiasi na mila na desturi za nchi nyingine au mataifa mengine. Kwa hiyo uwepo wetu sisi ni kwa ajili ya kuhifadhi, lakini si tu kuhifadhi, kuonyesha kile tulichokuwa nacho, kwa sababu kukihifadhi naweza nikakichukua nikakifungia ndani, lakini natakiwa kukihifadhi wakati huo huo na kuonyesha. Navyokuonyesha ninakupa elimu. Ile elimu itakufanya wewe iweze kukupa mabadiliko chanya katika maisha yako. Kwa hiyo sisi kama kijiji cha makumbusho tunahifadhi, tunaonyesha kama mnavyoona hizi nyumba, tunatoa elimu, sawa, lakini pia tunakusanya hivi vitu kutoka katika makabila mbalimbali ili tuweze kuvileta hapa, ule utamaduni wa kwetu usipotee. Kitu kilichotumika miaka 50, 60, 70, 80 nyuma, bado wewe uje leo uweze kukiona na uweze kukitofautisha hivyo. Lakini pia tunatoa fursa kwa watafiti kuweza kuja na kufanya tafiti mbalimbali katika maeneo yetu. Lakini pia vile tunavyovihifadhi vinaweza kuleta maendeleo chanya, iwe ni kwenye kilimo, ni kwenye nini. Sisi hapa tuna nyumba, lakini pia tuna msitu wa asili. Ule msitu unatunza vipepeo, unatunza wanyama wadogo wadogo na kadhalika. Kwa hiyo hata mtafiti anayesoma vipepeo anaweza kuja akajifunza na kujua kwamba faida za vipepeo katika uchavushaji katika upande wa kilimo. Kwa hiyo tunafanya kazi nyingi kwa uwepo wa hii makumbusho, si tu kuona, lakini katika faida hizo pana ambazo nimeweza kuzieleza.